Ile serikali iliyopita ilikuwa inatusumbua sana kupata ID. Tulikuwa unafika pahali, ukifika kwa vetting unaambiwa ati wewe ni mtu wa boda, kaa kando, alafu unapelekwa. Tulikuwa tunakumbuka sana, tulikuwa tunapelekwa Nyayo House, tunaambiwa tuende 7th floor tufanyiwe vetting, na hiyo vetting unafanyiwa haikuwa vetting fair. Kuna watu walikuwa wanazaliwa kwa nyumba, mama yao ana pesa ya kuenda hospitali, anazaliwa akikosa ile clinic, hiyo ni evidence moja, yule kijana atakosa ID sababu ati yeye ni wa jamii fulani. Jamii moja tu ndio ilikuwa inafeviwa na hiyo ikuwa sawa. So William Samoei Ruto akikuja akisema sisi tupewa ID, Bwana Gachagua, wenye wanapewa ID sisi ni wa Kenya. Na ile serikali ingine, tukirudi kwa victim, tuache mambo ya hypocrisy. Tukiangalia saa hii kiwango ya watu kunyanyaswa, mambo watu waitwa terrorist wanaumizwa, vijana wetu hapa Majengo, ukienda wamama wengi wanalia sababu vijana wao walikuwa wanashikwa, wanafinywa, wakiitwa Al-Shabaab. Vijana walikuwa wanatolewa kwa nyumba zao, wanaitwa Al-Shabaab, anti-terror inakuja inamshika, anafinywa, anaambiwa ni Al-Shabaab. Huo kijana anauliwa, anakosa maisha sababu yeye ni wa jamii fulani. Na tukirudi tukienda Mombasa, watu wengi wa Mombasa ukiangalia ilikuwa ni jamii ya Waislamu. Mtu wako anaweza kuvaa kanzu awachilie ndevu, akivaa kanzu aachilie ndevu na ni dini yake, anaambiwa yeye ni terrorist. Haikuwa sawa. Na Bwana Gachagua, si wacha tukwambie, wengine wetu tulizaliwa hapa Nairobi, tulisoma na kabila zote, tukisoma tulisoma na kabila zote, tukasoma, tulikaa na Wakikuyu, tulikaa na Wajaluo, tulikaa na kabila zote, na tukienda tukipitia shida tulipitia kama jamii wote, hatukupitia kama shida ya watu fulani. So kitu moja tulikuwa tunasema, Bwana Gachagua analeta chuki katika serikali. Opposition ile kitu inatuuzia chuki. Hakuna kitu wanatuambia, na sisi tumeamua to support two term. The reason ya sisi kusupport two term, ati Bwana Gachagua ako na shida barabara zikitengenezwa Mandera. Serikali ile iliyopita hatujai tengenezewa barabara. Barabara tu, ni aibu sana ati unapata ati nchi ya saa hii, nchi ya Kenya kwa muda ya saa hii, ati ile kitu tunafurahia ati ni barabara tumetengenezewa. Hiyo ni aibu sana kwa serikali iliyopita, ati saa hii wa Kenya ati wanafurahia ati ni barabara wametengenezewa kwa hiyo miaka yote, ati Ruto saa hii ndo anakuja kutengenezea. Kuna watu since independence Mandera hawajaiona barabara, saa hii ndo wanapatiwa barabara, alafu mtu akuje anapinga serikali ati inatengenezea Mandera watu barabara, hiyo itakuwa unapinga jamii moja. Tukiangalia vizuri na tuache hypocrisy, ukiangalia Thika Road ilijengwa kutoka Nairobi mpaka ikafika Thika. Thika mwisho ni hapo Thika town. Huko mbele kulikuwa na Kenya. Haikuwa fair. Hao wengine wengi walikuwa wanahitaji barabara. Ukiangalia watu wa Mandera, si tunasema William Samoei Ruto akikuja atengeneze barabara nchi, atutengenezee barabara kila pahali, Mandera, Isiolo, Wajir, Mombasa. Ni sisi tuna support William Samoei Ruto zidi kutengeneza barabara hizo pahali, sababu tunataka mama wa Garissa achukue maziwa yake ya ngamia akuje nayo Kisumu auze. Tunataka mbuzi zikuje zitoke kutoka Mandera zifike Central ziuzwe. Mama wa Central akitoa ile mboga zake, tunataka achukue hiyo mboga akuje auze Mandera. Na ndio hiyo kitu ifanyike, lazima tuwe na barabara mzuri. Sasa ikiwa ile serikali ingine inatengeneza barabara upande moja, inatengeneza barabara upande moja, watu wa Mandera hawajai kuwa na barabara. Haya, tukienda picha zetu zikionekana huko nje, Kenya ni kubwa sana na Kenya ni nchi ilikuwa inajiweza. Tukiangalia zile picha watu wakiwa nje, wanaona watu wa Marsabit wanakufa na njaa, hawajapata barabara. Since independence sahii tuna celebrate, kuna watu hawapatiwi ID. Tunaongelea, sijasimama hapa kuongelelea mambo ya watu wa Asilia yangu ama jamii yangu, seme Kenya mzima, ukiangalia vizuri watu wa boda wengi walikuwa wanaumizwa. Ukiangalia kutoka boda ya Malaba na boda ya Malaba na boda ya hiyo upande ya Namanga na boda ya Uganda, watu walikuwa wanasumbuliwa, wa jamii wako hapo, wanaambiwa nyinyi watu wa boda, wanaenda wanapelekwa vetting. So imagine mnaenda kwa kura kupigia, mnaenda kuvote mnaenda kwa siku ya kuvote, alafu mnaenda kubishana na wale watu wamekatiwa makura. Ukiangalia upande moja walikuwa wanapewa votes, walikuwa wanapewa ID, alafu tukikuja Northeastern hatupatiwi ID, alafu tukikuja tunaenda kwa vote, sauti yetu haisikiki. Wewe unataka kuchange aje nchi ile upatiwi votes? Na Bwana Gachagua, sisi tunasema hii Kenya, kama hukuwa unajua, wacha tukufunze. Kenya ni kubwa. Hii siasa ya Bwana Gachagua kuenda kusema anapiga nini tribal politics, ana discriminate watu wengine, akiita watu ni terrorist, na akienda akisema ati yeye anaendea jamii fulani. It's enough time, Bwana Gachagua, uende ufanye national politics. Hii mambo ya kutugawanisha kikabila hatutaki. 207 ukiangalia ile vita zilifanyika 207, wamama wa maskini walikuwa walifinyika sana kwa hiyo vita, na kitu ilileta hiyo vita yote ni mambo unaleta ya ukabila. Na nikwambie Bwana Gachagua, wale wa Kikuyu wewe wajui, na wale wa Kikuyu wewe unafahamu kuwahusu. Kuna Wakikuyu aina tatu, na wale mimi najua, na nilikuwa nasema nitaongelea hii maneno. Kuna Kikuyu aina moja, ule alikuwa nyumbani wakapata shida ya kimedical ama wakapata shida ya kikesi kwa kotini, wakauza shamba nyumbani, wakakuja Nairobi. Wakikuja Nairobi walipata jamii yote, wakaishi kwa hizi ghetto na hizi area yote. Sasa wakikuja wanaishi na jamii yote. Wewe ukisema unatafuta mlima na unapiga siasa zako za mlima, una target hao watu. Alafu kitu moja unataka hao watu wapitane na hao watu wengine. Niliona Bwana Gachagua juzi ukiwa Amerika, msichana mmoja alikuuliza maswali na haukumjibu, ule msichana Gen Z. Huyo msichana kulingana na yeye alikuwa Mkikuyu na tulichunguza, alisema vizuri kwa interview, yeye ametoka upande ya Kayole Komarock. Huyo msichana ukimwangalia alisema kwa interview yake moja, alisema yeye amekaa Nairobi, alikuwa anacheza na watoto, hakuwa anajua hata rafiki yake ni kabila gani, na alikaa na hao vizuri. Wewe ukikuja pale Amerika unamwambia ati watu wetu wanaumizwa, watu wetu wanauliwa. Hapana, Bwana Gachagua, ukabila sidhani utauzia hata Mkikuyu ule amekaa Nairobi. Sidhani utaleta ukabila. Na kama hiyo ndio politics unataka kutupeleka tu 2027, si tunasema afadhali huu Ruto. Tukiangalia jana Harambee Stars, vijana walikuwa wanacheza bana, tukiona dreams kwa macho yao, wakichezea nchi yao wakifurahi. Ile government ilipita haikuwa ina trust na 1 million. Ati government ilipita tu watupatie 1 million. Walikuwa wanaaminia kijana na 1 million. Walikuwa wanasema si ni walevi, waizi, hatuwezi saidia, hatuwezi ishi. Ilikuwa government ya wazee. Hawakuwa wanaamini na dreams yetu. So mtu yote akikuja kama William Samoei Ruto ataamini dreams ya vijana na atuamini tunaweza na ampawe youth wetu. Kwanza mi nataka kuambia Bwana President, palpa yako kando na hii kupatia pesa Harambee Stars, tungependa sana rais wetu fanya hivi, hii ligi yetu ya Kenya, wekelea pesa kubwa, wekelea hiyo kikombe ikuwe pesa ya maana, ndio hata watu waweze, vijana wetu mashinani wakuja wacheze mpira. Na kitu moja ya mwisho nikisema, William Samoei Ruto anafanya kazi. Sababu hao watu wengine kila siku William Samoei Ruto anatongoza Wakenya, anatuambia vile atatupeleka mbele, anatuambia. Lakini ukiangalia upande wa opposition, ile kitu wanatuuzia ni one term. Wewe utakula one term. Sisi tunaona William Samoei Ruto anatuambia ile kitu atatufanyia. Na mimi nasema William Samoei Ruto kama atatengeneza hiyo affordable house ifike Mandera, ifike Wajir, ifike Palpa ya msituni hadi Turkana kwenye hakuna nyumba na lami ipatikane, tuweze kufanya biashara kutoka mtu atoke Central, mwingine atoke Kisumu, tushikane tuweze kufanya biashara. Haki ya Mungu, tutafanya biashara, ukabila iishe. Na kitu moja, vijana wa Mount Kenya, nilikuwa nataka kusema hii kitu, msitumike. Sidhani hapa Nairobi sisi wengine tulizaliwa hapa, Tumegrow tukiona wazee wa Kikuyu wale wako na hekima. Tuliona vijana wazee, mimi nimegrow hizi area ya Embakasi na Ruaraka. Sijawahi ona mzee Mkikuyu, tumewajua mzee Adolf Muchiri, Lee Muchiri, tumeona wazee wengi Gathecha, hatujaona wazee hao wote, hata family ya Kenyatta wakisimama wakigawanisha ukabila ama wakisema ati sisi siasa yetu tunafanya siasa ya mountain. Bwana Gachagua, wao usimamii wa Kikuyu na wa Kikuyu si wa watu wa fitina hivyo, na sidhani wewe utapiga, sidhani hata kuna Mkikuyu ako na akili atakusikiza wewe. Nakwambia wacha ukabila. Sisi wa Kenya, mimi nasema wa Kenya saa hii sisi vijana ni two term. Sisi tusema ni two term, ni William Samoei Ruto, na sababu sisi tunasema two term, ile serikali iliyopita hakuna kitu ilitufanyia, ilikuwa na ubaguzi. Kama ndio maendeleo ilikuwa inaenda upande moja. Vijana wetu saa hii wanataka kuendelea, na kama ni William Samoei Ruto atafanya dreams za vijana zionekane, na kama William Samoei Ruto ndio sababu ya ule kijana atoke huko nje akuje alipwe nini ndoto yake ya mpira ipate kuempaiwa. Sisi William Samoei Ruto tuko pamoja na wewe, saidia vijana wote hadi mashinani, sisi tuko pamoja na wewe. Hiyo siasa ya wazee hiyo ya kutuambia ati tuachane na huyu tuachane na huyu, sasa hatutaki kujua siasa, hatutaki kujua kitu unatuambia. Action speak louder than words. Sisi tunataka ule mtu anatuonesha ile kitu anafanya. Kama William Samoei Ruto ameamua kupatia vijana 1 million na wale wazee wengine wakuwa wanatutrust hata na 500, walikuwa wanatuita vijana ati walevi, vijana ati wawezi, vijana wafanyi, vijana wanaenda kwa crime wanauliwa. Kama William Samoei Ruto atatuamini hivi hivi na empower youth wote wote, ni yeye two term. Asanteni.